Ni machache kwa sababu naona muda pia umezidi na tungetaka familia wawe nafasi nzuri ya kupumzisha wanao. Naitwa Jeremiah Kioni kutoka kule kwingineko, na nimekuja la kwanza kuleta salamu za Uhuru Muigai Kenyatta. Nimepokea tena pole zake kwa familia hii na zile zingine ambazo tumekuwako tukitembelea, kwa sababu yale ambayo yamefanyika ni mambo ya kinyama, sio mambo ambayo inatakikana kufanyika na watu. Yale yote wenzangu wamesema, nimekubaliana nayo kwamba kama wewe ni askari polisi usije ukafanya kinyama kama hiki, kwa sababu wewe mwenyewe mwishowe utajikuta kule kotini peke yako. Na kwa sababu yamesemwa mengi, mniruhusu niwaambie mawili tu ambayo itafanyika hapa, kwa sababu imefanyika kule Mount Kenya. Huyu na hii serikali kwangu ni serikali ya majabasi, na hii serikali ilianzia kama mchezo kule Mount Kenya, na walianza na mambo ya kwenda kwa kanisa kutoa sadaka, wakatoa harambee, wakajipendeza kwa makasisi. Sasa wao na kanisa ni kitu kimoja. Wameona sasa kule Mount Kenya kumeanza kuwa kugumu, ndio juzi ukaona wamerudi kule na wakarudi na sahani ya mchele na nyama, na sijui kama kweli ilisaidia, sioni kama iliwasaidia. Ukweli ni kwamba Mount Kenya wameanza kuwatoroka na wamewatoroka wale wengi, lakini wanataka kupiga kambi hapa Western na Nyanza. Kwa hivyo wakuu wa makanisa, mujihadhari, mutatumiwa, la mwisho mtakuwa mmeweka jamii zenyu kwa shida kama ile jamii ya Mount Kenya iko. Wako kwa shida ambayo hawawezi wakajitoa. Pale beleni tulikuwa tunasema tunataka one man, one vote, one shilling. Leo hii jaribu useme hivyo mbele ya huyu jamaa kutoka Zakayo, inakuwa ni shida. Na mimi sitaki niingilie maneno mengi, nasema poleni, lakini mjue ya kwamba Kenya iko katika hali ya hatari. Kwangu mimi Raila hafanyi haya kwa sababu ya kura. Anayafanya kwa sababu ya mapenzi yake kwa Wakenya, anayafanya kwa sababu ya mapenzi yake kwa uhuru wa Mkenya, na ni haki ya Mkenya kuishi, kukula, kuwa kwa nyumba, na pia ni haki yake kulindwa na askari, sio kuuawa vile waliuawa hapa. Tena niseme poleni sana kule nyumba ya Uhuru. Nisikia kiongozi akiongea hapa nilipokuwa nikiingia akisema kwamba wale ambao walivamia shamba ya Uhuru hawakuuawa. Ukweli ni huu. Uhuru Muigai Kenyatta alipiga ripoti kwa polisi ya kwamba kuna watu ambao wamepangwa kwenda kuvamia shamba yake na mama yake. Hawakuwako kusaidia hata kidogo. Yeye mwenyewe alisema wale vijana ambao wamekuja kuimba hataki hata mmoja apigwe risasi, kwa sababu angepigwa na walinzi wa shamba lake. Lakini ilikuwa mtego, waingie kule wauawe wakiwa kwa shamba ya Uhuru, ndio hii mambo yote ishikane. Raila ni muuaji, Uhuru ni muuaji. Kwa hivyo muelewe siasa kuliko vile nimesikia ikisemwa hapa. Ile siasa iko na hii jabazi ni hatari sana sana. Kama watu wanaweza uawa kama nyoka hawa, na anasema askari wamefanya kazi ya maana, wewe jihadhari. Next inaweza kuwa wewe. Poleni.